Juu unajua huyu ni mwanamke kama mimi. Nilijichukua assuming that ni mimi nimepata nafanyiwa hivyo na sasa ningepelekwa na nikuje kuacha leo. Azi niachane leo.
Lakini ulikuwa unapenda Kevin ama ilikuwa tu story?
Mi nilikuwa nimempenda yangu yote juu sijai mcheat. Hata huku nje nikitongozwa, nikiambiwa nini, mi na stick tu niko na
Okay, hello guys. Hello guys. Welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate. As we said that nitaongea na huyu madam kidogo. Kuna tu mambo ningejisikia tu kuongea na yeye. Sababu nimeona ni mtu mwenye ako na msimamo wake fulani. Labda nikaona labda anaweza tufunza 1 2 3 hapa ama anaweza fanya pia wasichana labda waige kama yeye. Sijamjua sana, mimi nimejua tu anajiita Monica. Monica. Unajua Monica? Eh, anajiita tu Monica. So niongee na yeye kidogo, then from there nione itakuwa namna gani. Monica, sasa.
Poa sana.
Mimi ni Kito. Tumejuana kwa muda mchache, muda katika tu siku ya leo, but nimeona you are good, such a good woman. Na ningependa tu kujua zaidi kukuhusu. Monica, unatoka wapi? Kwa asiye kujua.
Mimi natoka side za Makueni.
Uko ndo nyumbani?
Mm.
Kwani wewe namba ngapi?
Number 4.
Oh, number 4. So kuna wakubwa wako.
Mm.
Wasichana wana wavulana.
Kuna wasichana, kuna wavulana.
Au kuna wasichana, kuna wavulana.
Mm.
So Monica, mimi nimependa venye uko. Nime like the way you talk. Nimependa what is inside you. Tusonge hapo kidogo, tusonge hapo. Kuna kitu najaribu kutarget kidogo. I like something in you. Mi nimeona tu you are such a good girl. Ningependa kuuliza, huyu msee mlijuana naye lini?
Huyu msee tumekaa na yeye mwaka mzima. Tulianza na last year.
Na mmekuwa mkioperate aje?
Tumekuwa tu tunakaa na yeye kama hata sijui niseme husband and wife ama niseme nini. Lakini tumekuwa tu tunakaa, yani tunakaa vile watu wanapendana wanakaanga.
So lakini mlikuwa mnaishi pamoja sometimes ama ni ile anakutembelea?
Anakuja, mi najua tunakaa pamoja, lakini kazi inamfunga sana. Mi okay, sikuwa najua kama ni bibi. Sasa alikuwa ananipea excuse ya kazi. Sasa mi nilikuwa najua mi nimeolewa.
Oh, alikuambianga mostly anaenda kazi usiku.
Mm. Mi nilikuwa najua ni kazi anaenda.
So usiku hamkuwa mna communicate. Ukijua ako job.
Mm.
Lakini kumbe ya kwa familia yake.
Yeah.
Okay, so mi ningependa kuuliza, mbona umeamua kufanya uamuzi haraka mpaka ukakuja ukaelewana na huyu mwanamke?
Ni juu unajua huyu ni mwanamke kama mimi. Nilijichukua assuming that ni mimi nimepata nafanyiwa hivyo na saa hiyo niko na mtoto. Yaani nikachukua hiyo uchungu yenye huyo madamu ako nayo nikaibeba. Unaona ile kitu wewe huwezi taka kufanyiwa, usifanyie mwenzako. Sasa mi nikaona haina haja nikae na huyu mwanamke mwanaume na anatesa bibi yake.
So ukaona wewe ujitoe kwa hii mambo.
E, nikaona tu nimpe tu time aende asolve issues zake, wakae tu na bibi yake kama wanaweza rudiana.
Na plan zenye, okay, tuseme labda mlikuwa na plans wewe na Mr. Kevin. Ni plans gani zilikuwa mbele yenu before it happen?
Okay, before it happen, maina one, tulikuwa tumeplan atanipatia pesa niende salon.
Tuachane kwenda salon.
Alikuwa ameplan kunipeleka kwao Tuende ani-introduce officially nikue wake nijue kwao, lakini hiyo ija happen sasa, of which pia nasema ni Mungu alisaidia juu ningepelekwa na nikuje kuacha leo, azi niachane leo.
Plan za maisha sasa. Lakini ulikuwa unapenda Kevin ama ilikuwa tu story?
Mi nilikuwa nimempenda yangu yote juu sijai mcheat. Hata huku nje nikitongozwa, nikiambiwa nini, mi na stick tu niko na bwana. Actually mi nilikuwa so faithful. Juu mi sipendi nayo kudanganya.
Due to that, wazazi wako walikuwa, mlikuwa mnajuana na wazazi wa Kevin ama mko mnaiongea?
Hatukuwa tumemeet.
Hamkuwa meet na wazazi?
Ndio tulikuwa na plans.
But Kevin was providing for everything.
Alikuwa na provide. Juu nikiitisha anything ananipea.
Analipa nyumba.
Analipa nyumba, anafanya shopping. Ananipeleka out. Anything yenye mtu anaweza fanya kufurahisha mpoa wake alikuwa ananifanyia.
Hii kitu ijae kuwapenia kwa maisha, labda ukajipata kwa mtu mwingine?
No.
Unajua mimi najaribu kukuuliza.
Hii mambo umejua na uka rely on the side of the wife.
Ni juu niko na ma friends, niko na ma sisters. So unajua unaweza soma kupitia mtu mwingine. So niko na ma friends imewahappenia hivyo. Mtu ako na mtoto, bwanake anamcheat. Wengine wanapatwa na ugonjwa. Hivyo tu marriage zao zina fail. Unapata ni mtu alikuwa ameamua yeye ni ndoa.
Lakini umewekwa kwa relationship ingine before?
Ah, nilijaribu kidogo.
Kwa ingine what happened?
Ni ile tu unaoneshangwa tu red flags mapema mapema kabla ujigive up.
Madam, ningependa kuuliza, sitaki tunyingi sana. What can you tell other ladies outside there wenye wanajipata kwa kitu kama hii?
Mi naweza waambia kama mwanamke usiwahi tamani mwanamke mwingine aliye kwa sababu yako, and mostly juu ya mwanaume. Juu kama huyo mwanaume ako na hiyo nguvu ya kufanyia huyo hivyo, pia wewe hauko on the safe side. Pia wewe atakufanyia tu hivyo hivyo vile amefanyia huyo. Utakuja pia wewe akupee mtoto ama aone maybe umechange, umeparara ama change shape imechange, pia hakuachi. So usiwahi taka mwanamke mwingine apitie juu yako, juu hata Mungu hawezi furahia kitu kama hiyo.
Tena ako na mtoto mdogo.
Yeah, mtoto mdogo pia mtoto anataka wazazi.
Okay, madam, ni ukweli inasemekananga mwanaume ukiwa na mke mtoto mdogo na uende ufanye hizi mambo nje, mtoto anakuwa kuwa mgonjwa?
Ni ukweli, ina affecting health ya mtoto. Wanakuwa na ile inaitwa ni stunted growth ama ni inaitwa, yani huo mtoto unapata any ugonjwa tu ikikuja inamwangukia. Unajua the more mtoto anaendelea kuwa mgonjwa ina affect kugrow yake, hata yeye agrow.
Hata mtoto ya grow. So ina affect kugrow ya mtoto.
Eh, mtoto anakuwa ana afya mzuri. Hata actually hata anaweza pass.
Mtoto anaweza pass.
Eh. Anaweza kufa juu ya hizo.
So hujataka huyu mhappenie venye okay.
Kwanza nimesikia vibaya vile alisema mtoto wake ni mgonjwa.
Hajaenda hospitali.
Na hujui hiyo ugonjwa maybe imetokana na huyu mwanaume, maybe ako na wanawake pia wengine. Juu as for me, mi ni yeye tu nilikuwa naye peke yake.
Hukukuwa na mwanamke mwingine ama mwanaume mwingine. Okay, madam, umepromise huyu msichana kazi, utamtafutia kazi.
Nitamtafutia.
Kwani wewe unafanya kazi gani? So tuanzie hapo, sababu nyumba unalipiwa, chakula unanunuliwa, ni kazi gani umempromise utampea? Sijaongea kwa ubaya.
Si ni juu mi niko na, okay, nilikuwa nimelegezea juu najua niko na mtu anani provide, but before tupatane nilikuwa nafanya kwa kampuni fulani. So obvious niko na connection huko, naweza mconnect pia yeye aende afanye huko.
So kwa nyinyi wawili ulichukua namba yake?
Eh, niko nayo.
Ya
Ya bibi yake.
Au kani unaweza kaje namba ya mtu mwenye alikuwa mtu wa mtu wako?
Si makosa ikuwa yake. Kwa nini sasa nibebanishe chuki ya bwanake nimwekelee kwake?
Lakini ulikuja ukampiga. Alafu ni mtu unaongea vibaya, matusi.
Ah, unajua mtu akiwa amekasirika ataongea vitu mingi, hata atafanya vitu zingine a regret baadaye.
Unajua sasa kulingana venye unaongea, ule mtu alisikiza the first video ukiongea kwa video kwa simu na venye umefika, you look two different people.
But
Sasa unakaa humble, mtu umetulia, ni kama mtu hutaki mambo mengi.
out of that ilikuwa ina hurt. Out of temper, out of anger. Ukiwa umekasirika utaongea vitu mingi. But no, saa hii niko at cool temperature, so akili zangu zote sasa ninazo, hakuna moja imeruka.
Sasa akili zimerudi pamoja.
Sasa hii niko sawa kabisa.
zimerudia. So madam, before we continue ama before tufanye aje, mi nime appreciate kila kitu ulikuwa unafanya. That's why nimebaki na wewe, labda uweze kutuambia kidogo. By that I really appreciate. Cause si wote wanafanyanga venye wewe unafanya. Si wote wataambia bwana rudi ulee familia yako. Umeona, but wewe ume take that time, umeambia mwanamke akae atulie. At the same time ukamwambia umefeel vibaya kulingana na mtoto ni mgonjwa. Of which is not easy to all ladies. It's not easy to all people. So while we are here, mi nimekuwa appreciate kitu ya kwanza.
Kulingana na ule uamuzi umefanya. But isikuwe uamuzi umeufanya tena mnaanza kukatiana chini ya maji.
Ah, hiyo nayo siwezi.
Umenipata? Kwanza kumwambia, "Oh, tuliongea, so tunaweza agree hivi na hivi." Yaani it's like tena mmeanza kufanya mambo yenu chini ya maji. Of which si poa. Mnasema mko mmepelekana kwa wazazi. Ni hapa tu pale hapa pale.
Lakini tulikuwa na hiyo mpango.
Mlikuwa na hiyo mpango. So without wasting a lot of time. Kitu ya kwanza umefanya fiti. Kitu ya pili we ni mtu umejitambua. Na kitu ya tatu ni kama we mtu umefocus. Ni kweli? That's how it normally be. So mi nda take this time as Kito personally ni ku appreciate, niseme hiyo asante. Mungu azidi kubariki na kubariki zaidi. Najua pia wengi wako hapa labda wanasema you did a good thing. Yani it's like umeamua kufanya kitu fiti. So mi ndachukua dakika moja nikupee, labda nikupee tu utume ujumbe kwa Mr. Kevin. Yeye anasema bana anakutaka, lakini umesema umtaki tena, si ndio? Aya, nitakupea dakika moja utume ujumbe kwa Kevin, at the same time utume ujumbe kwa bibi yake Kevin, huyo mama, umwambie kile tu kiko ndani ya roho yako, na uambie Kevin akaa akijua aje, ama uambie Kevin namna gani, alafu tukuje tumalizane na hii interview, mimi nikuulize uende. Karibu, asante.
Kama vile mmesikia nimesema, Kevin nilikuwa nishamwambia.
Ujumbe kwa wanawake hapa nje pia.
Nilikuwa nishamwambia simtaki. Acha nimrudilie hii tena. Mimi siwezi taka mwanaume mwenye ananicheat, mwenye ana interfere na feelings zangu, siwezi taka. So kama vile tu nilikuwa nimemuadvise arudi aende kwa bibi yake wa solve issues, of which bibi ameshamkataa. So pia hiyo sichukulii kama blame yangu. So aende tu waelewane, wakishaelewana ni sawa, wakikosa kuelewana pia ni sawa. Juu mimi nimeplay my part, nimemwambia sitaki tena kukuwa associated na wao tena, na bibi yake nimeongea na yeye, I'll keep my word, nitakutafutia job, tutasaidiana kulea huyo mtoto. Mtoto ni baraka, tuwezi ingiza mtoto kwa hizi mambo zetu. Kwa wanawake wote wenye wako huko nje, wenye maybe mmewahi fanyikiwa na kitu kama hii, ukajipata maybe kwa relationship ambayo iko na ma issues, find it in your heart and make decisions wise. Usifanye kitu yenye itafurahisha mwingine na wewe ikufurahishi. Do what favors you most. Fanya kama uamuzi wako ni wachane na huyo mtu ndio maisha yako ikuwe poa, achana na yeye, move on. Kama uamuzi wako unataka mrudiane, ukirudiana na mpenzi wako pia hakuna wa kukublame. Na pia kama umeamua kuachana na yeye, unajituma, unafanya kazi, unatafutia watoto wako, make sure wanapata ile kitu wangepata hata babake akiwa. Ni hiyo naweza waambia.
Na kwa wanaume wanafanya tabia kama hizo unawaambia aje? Kuna wanaume hapa nje labda wanafanya tabia za kama hizi za Kevin. Unaweza waambia aje?
Nawaambia wakome, waache tabia mbaya. Hiyo ni tabia mbaya.
Mbaya kabisa.
Unachezea feelings za watu aje. Unapenda huku na huwezi penda watu wawili.
Kumaanisha kuna mmoja ataumia.
Kuna mmoja anadanganywa. Maybe mimi ama mwingine.
So wanaume wako tu straightforward.
Na kama uko na bibi na unataka pia kujieleza, anzia vizuri, niko na bibi. Kama atakupenda na mtoto na bibi ni sawa. Kikilipuka ni huko mbele ni yeye atajiblame.
Hata uliambiwa.
Nilikuwa waliambiwa.
By the way, mimi naambianga watu tu ukweli. Una saa hizi ukiwa na bibi na upate tu msichana hapa nje na umwambie mimi niko na bibi lakini nimekupenda, na umpe reasons, huyo msichana hawezi kukataa. Ni ukweli ama ni uongo?
Ukweli.
Hawezi kukataa. Na hata ukiongea na bibi yako utakwanga unamwambia nyamaza niongee na bibi, na atakuwa anakupea hiyo time. That is not cheating. Sasa tuseme labda una cheat na bibi yako pia umwambie niko na mtu. That is not cheating. Mimi nikipata mke na wake wawili na msee mmoja kwa barabara, wakae kama Waislamu. Yes. Wanaume ni wakora, hata wanawake ni wakora. Umejua watu wakipatana kwa relationship wanatakanga mfurugane, mkosane. Ndio huyu aongee na huyu, huyu aongee na huyu bila nyinyi kujua. Kwa mfano, huyu ni wangu na niko na mwingine pia. Hao watu wakikosana, mimi na make sure wamepigana, wamekosana completely. So mimi nitakuja niambie huyu, huyo siongeangi na yeye. Na bado tunaongea. Tena niambie huyu siongeangi na bado tunaongea. So mimi this uniting is something very good. Nime appreciate by the way umeongea. So mwanaume ukipenda msichana hapa nje, mwambie tu ukweli. Mimi nimekupenda but niko na bibi na niko na mtoto.
Hakuna mwanamke atakukataa. Hata kwa Biblia ilikuwa hivyo. Kwa Biblia kulikuwa na mtu alikuwa na wanawake wengi. Simon alikuwa na wanawake wangapi?
Wengi.
Wengi sana. So kuna venye unaweza jiongelesha we mwenyewe na ujue kila kitu iko fiti. So mimi sina lingine, tumekuwa na msichana tumeongea kidogo. So let's come together, tukue sisi wote watu wa kuelewana. Tutapunguza hii mambo cause saa hizi ndo tumekuja kujirealize that kuna watu wanafanya vitu hapa nje but they don't speak them out. Mtu anafanya kitu kwa sababu anataka kufurahisha, kujifurahisha yeye ama anataka kufurahisha nini. But sisi tukija tunasema tunaachia Mungu kila kitu, si ndio? So saa hizi wewe unaenda wapi?
Mimi saa hii narudi kwangu, niko juu niko na kwangu mahali tulikuwa tunakaa.
Unarudi kwako.
Eh.
Na nani akikuja huko?
Nani?
Kevin.
Si ana ruhusa ya kukuja sasa.
Sasa ukubali akuje. Sasa ukitaka kupata mtu mwingine uko sawa na yeye?
Sasa hii akili iko huko sasa. Najipea time kwanza.
So sasa utafuti mtu?
Ah, sasa hii sitafuti.
Sasa utulie kwanza. Akili yako itulie kwanza. Ni sawa. Mimi zingine nimesema asante. Mungu akubariki. Tutapatana next time. Namba yangu uko nayo? Kama kuna issue yoyote ama kuna kitu chochote unaweza tu nipigia. Tunaongeleshana kwa simu, tunaelewana na mambo inakaa fiti, si ndio? Mimi nimesema asante, Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. As Kito Smart KE TV tumekuwa hapa, tumeweza kuongea na huyu madamu kidogo. Tumeongea na watu na tumeweza kujua venye mambo iko. I think kila mtu ameenda akiwa na ameelewa kenye anafaa kufanya, ama kila mtu ameenda akiwa anajua what must be done and what must not be done. Hivyo ndio iko. Mimi nimesema asante, Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Tupatane next time. Bye bye.